Akili yake imekataa Mungu ng'ombe, akili yake imekataa Mungu jua, hakuna. Akili yake ikakubali Mungu wake mpanya. Angalia namna gani. Kwa hivyo hizi akili hazifanani hata kama profesa kiasi gani. Akili haziwezi kusimama kwenye mizani moja hata siku moja. Kwa hiyo hatuwezi kuondosha kuikhtalifiana kwa watu, twaweza kuondosha ukosefu wa adabu kwa watu. Kitu ambacho kwamba chaweza kuondoka ni kutoheshimiana. Twaweza kuondoa ule ukosefu wa adabu na tukaleta heshima, lakini hatuwezi kuondoa lazima mimi nifuate fulani, anikubaliane na kile fulani. Hiyo haiwezekani, na haiwezekani pia fulani afuatane na kile yangu. Ndio mfano kwa uko hadhir, mfano kwa uko hai katika msikiti, wale wanaoswali hapa, nitapata mfano kwa uko hai. Mimi Ijumaa zote wa kwanza naanza tafsiri ya khutba hapa. Hii si khutba, hii ni tafsiri ya khutba. Khutba ni pale ninaposimama hapa, na nikisimama hapa mimi napiga Kiarabu mwanzo mpaka mwisho, sitini na hata moja ni Kiswahili hapa. Elimu yangu na ufahamu wangu imenipelekea kwamba kuzungumza Kiswahili hapa haifai, lakini hapa hapa tuna shekhe mwenzangu ambaye kwamba ameniomba na ufahamu wake na akili yake kwamba hapa anaweza kuzungumza Kiswahili. Si tunaona wakati mwingine unazungumza Kiswahili, mimi sifai kumwambia haifai, wewe utazungumza Kiswahili, zungumza kama anavyozungumza mimi. Tayari mimi nishakuwa na kiburi kuonesha mimi niko sawa, yeye hayuko sawa. Nimetoa wapi jeuri hiyo kumuonesha yeye hayuko sawa, mimi niko sawa? Na hiyo ndio jeuri ambayo Waislamu tuko nao sasa hivi, kujiona wewe ndio uko sawa na ambaye ameenda kinyume na wewe hayuko sawa. Na ndio kama khutba mbili zilizopita nyuma nilielezea ya kwamba hapa tuko makundi matatu, na katika sote makundi matatu kila mtu ana bid'a yofanya. Mbona bid'a yako hiyo ya peponi, bid'a yangu hiyo ya motoni? Ulitoa wapi jeuri hiyo? Jibril alikushukia kuonesha bwana analofanya fulani la motoni, hili unalofanya wewe la peponi. Hapa hapa msikitini mimi nazungumza Kiswahili na tafsiri khutba, kisha napanda juu hapa nazungumza Kiarabu. Ndio ufahamu wangu na elimu yangu umekubali hapa Kiswahili no. Mwenzangu hapa hapa akili yake na ufahamu wake na elimu yake inaona hapa Kiswahili sawa. Tutaheshimu mawazo yako na elimu yako na tutakubaliana na hatukubaliani nao, tutaheshimu. Kuheshimu nini? Kuja kutubu hapa, ijapokuwa imeenda kinyume. Anaposhuka hapa akiingia kuswalisha, anaswalisha kama ninavyoswalisha mimi. Mara nyingi akiswalisha utasikia sema bismillahir rahmanir rahim, zingine usahau, lakini zingine usema. Anajaribu kuchunga ile adabu ya msikiti. So wewe ukitoka ukapishwa kama imamu, bwana, tunataka uswalishe hapa, imamu leo hayuko, ufai kuswalisha unavyotaka wewe, unafaa kuswalisha unavyotaka msikiti wako uswaliwa vipi. Hiyo ndio adabu Waislamu tunataka tuwe nayo. Mmoja alienda Athi River pale magharibi, iliangukia panga, walikuwa Athi River pale msikitini kidogo, imamu hayuko. Kuna jamaa mmoja leo hayuko, anaswali sana Ijumaa hapa, leo hayuko. Akaniambia yeye ananijua, ustadhi swalisha. Ngamfuata ngambia hapa kwa swali, maana sijawahi kuswali pale. Ngamuuliza hapa kwa swaliwa vipi? Awe swalisha, tukamwambia siswalishi tu. Lazima nijue hapa kwa swaliwa vipi ndio niswalishe inavyoswaliwa hapa. Kwa sababu nisije nikaswalisha nikatoka nikaacha fitna nyuma. Na hiyo fitna ndio Uislamu umetukataza. Kwa hiyo kuheshimiana katika adabu, kuheshimiana katika ukhtalifiana huko, Waislamu tunataka tuheshimiane katika dini zetu. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, la tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allahu adwan bighairi ilm. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la tasubbu alladhina yad'una min duni llah, msiwatukane wale watu ambao kwamba wanaabudu asiyekuwa Allah. Angalia, huyo ni kafir. Muislamu unaambiwa usimtukane. Vipi mimi Muislamu ninuke kumtukana Muislamu mwenzangu? Sababu hatuelewani katika masala fulani. Mwenyezi Mungu anajua jamaa anaabudu jua, anamwabudu binadamu. Wale wanasema Yesu ni Mungu, Wanamwabudu Yesu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi Waislamu kuwatukana wale, baada ya kuwa yeye mwenyewe Allah amewaacha wafanye wanalolitaka. Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa ashindwa kuangamiza wale wanamwabudu Yesu wote? Mbona siwaangamize? Amewaacha waishi kama wanavyoishi, pamoja na kuwa hawako kwenye haki, lakini Mwenyezi Mungu akawaacha waishi vile wanavyotaka. Alafu mimi Muislamu nikaambiwa tena simtukane yule yule anaabudu jua, anamwabudu Yesu, anaabudu sanamu, usimtukane. Haya, vipi ikiwa mimi ni Muislamu alafu nasimama kwenye mimbar namtukana Muislamu? Inaingia akilini kweli hiyo? Kumekosekana adabu na heshima katika elimu. Kumekosekana adabu na heshima katika ikhtilafu. Kukhtalifiana huko, kitu ambacho kwamba ni muhimu Waislamu wataka tushikamane nacho ni nini? Ni adabu. Hapa msikitini kwetu hapa, mimi wala sijisifu, nasema tu na watu wanaona. Hapa akija mtu wa tablighi, mimi nampisha na tablighi yake. Akija mtu ambaye kwamba anapinga yale mnaotaka mimi, nampisha anafanya. Lakini mimi hapa leo nitoke niende msikiti ambao kwamba hauna maadili, hauendi na mimi, hata kujulikana ni imamu sipishwi. Na misikiti yote kwa hivyo haupishwi. Kwa nini? Kwa sababu huyu haendi ni vile ninavyotaka mimi. Na je, Uislamu ndio unavyotaka? Uislamu hutaki hivyo. Uislamu unataka tuheshimiane sote, kila mtu afanye analotaka, maadamu una dalili nalo, maadamu una ufahamu nalo, kila mtu afanye lake. Hapa wakati wa swala sisi ndio leta dua. Kuna wengine hawainui mikono kwa sababu nini? Asema kwa mtume alikupatikana, lakini baada ya dua yetu kuisha, yeye huleta dua. Hilo pia kwa mtume alikupatikana. Baada ya swala hapa, sisi hapa msikitini kwetu aleta dua, utamwona mwingine hatainua mikono. Kwa nini? Atakwambia hili mtume hakufanya, lakini yeye baada ya swala faradhi huleta dua. Lilipatikana kwa mtume hilo? Halikupatikana. Angalia akili za binadamu, yani jeuri tu na kiburi. Tupelekana kijeuri, hatupelekani kwa ikhlas. Tukianza tumeanza, tukhtalifiane katika ikhlas kwa ajili ya Mungu. Lililopatikana kwa mtume ni baada ya swala faradhi ni adhkar, baada ya adhkar ni sunna, baada ya sunna dua. Hilo kwa mtume lilipatikana, lakini kwa mtume baada ya swala dua haikupatikana, iwe peke yako iwe ni wewe na wenzako. Lakini madamu mashehe walosoma zikasomeka wakachunga vitabu zaidi ya 100, wasema hili tuona jambo zuri tulifanyeni, likaekwa kama linafanywa. Sasa wewe unafaa uliheshimu hili kama vile mimi ninavyoheshimu lako. Hakuna mwanadamu safi. Wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Usitakase amali yako, usisafishe ibada yako. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua anayemwogopa Allah nani. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekataa kuwatukana makafiri wanamshirikisha Allah, vipi sisi kwa sisi tutakana tuwe vipi? Kwa hiyo Muislamu ana uwezo na ruksa ya kufanya analotaka ambalo kwamba anaona hili lina mwelekeo katika dini. Na wewe mwingine unaofahamu na uwezo kumfuata ukitaka, kama utaki mkhalifu, lakini heshima yake mwekee tu pale pale, adabu yake iache pale pale, usimkosee adabu, usimkosee heshima. Leo kwenye maTikTok imejaa mashehe wanapatiana nipa nikupe, utafikiri hizi aya hawazioni wala tasubu lazina nini? Tutafuta ufamous, tutafuta contact, tutafuta ushabiki. Hatufanyi kwa ajili ya Allah, tufanye kwa ajili ya ushabiki. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata na atuoneshe batil tuweze kuepuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.